Watu waende pale wazungumze, lakini wakizungumza katika yale mambo yao tunataka kuzungumzia ya wanasiasa na positions, pia tuongeze maneno ya mwananchi hapo. Na ni maneno ya mwananchi kama gani? Tunasema, nimeona wanasema tuweke CDF katika constitution. But I'm also urging, Mheshimiwa, you can imagine today he has to come and come to my office or to governor's office for him to take development to these people of his ward. We need to have ward development fund in also in that discussion. Pesa ikitoka Nairobi ikikuja county pia ikuwe na ward development fund iwekwe pale. Ndio huyu mheshimiwa in case akileta kisirani na tusikizane na yeye, hawa watu hawataumia. Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa, waliketi chini wakatetea sana CDF. Tulipoingia huko tukatetea hata sisi. Lakini round hii inasemekana ati it is part of the agenda. Let's go further. And when they sit, I think hata sisi tukaa chini. Countrywide, not only in Machakos ama Makueni ama Kitui. Tuweke maneno ya mwananchi kwanza katika haya mazungumzo ndio tuweze kuendelea mbele. Avoid war-like language. This chest thumping tumechaguliwa tu the other day. Na watu wanajipiga kifua sijui nini. Si hawajui kama kuna Mungu, unaweza lala ukose kuamka. Sasa watu wasijipige kifua sana. Kuna jambo limetendeka in the name of education reform. Chances are high, so many students here. So many students, nyinyi wazazi mnisikize. Watoto wengi, especially wale wanaenda colleges and universities, if we implement as it is now, the education reforms, chances are high watoto wengi wataenda kuwa shule. Wale wazazi wenu hawana pesa, mjue hawatasoma. We need to change that policy and ensure as many students as possible, whether wazazi wao ni watu wako na pesa ama hawana, ni maskini ama ni matajiri, ni mayatima ama si wayatima, wamesoma. There is no country that can develop without quality education. Kwa hivyo tuangalie hii, haya ndio mambo sasa watu wanapaswa kukalia chini wazungumze.